Usawa wa kijinsia ni hitaji kubwa la wanawake wengi duniani, ambapo hupinga kwa kiasi kikubwa hasa ukatili wa kijinsia. Je, kwa upande wa sekta ya kilimo, ukatili wa kijinsia hutokea kwa namna gani? Hawa hapa wanawake wa vikundi vya wakulima mkoani Morogoro, hapa wilayani Kilosa, kata hii ya Msowero, nao wanaeleza.
Changamoto za wanawake ziko za aina mbalimbali. Kwanza, mwanamke kama mwanamke ni sehemu kubwa ya uzalishaji, lakini anapokuwa anazalisha yeye mwanamke, mwisho wa siku hahusiki kwenye mauzo wala kwenye bajeti ya matumizi ya hiyo pesa ambayo imepatikana kutokana na mazao. Kwa sisi kama MVIWATA tunaendelea kutoa elimu kwa wanawake, alao na sisi wanawake tujitambue kwamba tuna sehemu gani ya maisha, tusiwe tunaogopa kusimama sisi kama wanawake na kusimamia majukumu yetu bila hata kuwategemea wanaume. Tatizo ni mifumo, ambayo mifumo hiyo tumezoea kuita mfumo dume, lakini tukiangalia hii mifumo, sisi wote ni waathirika wa hiyo mifumo. Mwanaume ni mwathirika na hiyo mifumo na sisi wanawake ni waathirika wa hiyo mifumo. Sasa basi, tunachotaka kukifanya sisi wanawake na kina baba wote tujiunge pamoja, tuangalie hiyo mifumo dume tunatokaje kwenye hiyo mifumo dume, kuhakikisha yote tunayoyafanya yanakwenda sambamba.
Ukatili upo wa kijinsia. Mama akifiwa, akiachwa, mjane yuko peke yake, bado analia ndani, lakini ndugu wanakuja kubeba kila kitu, wanabeba, wanakuacha huna kitu, wanaacha upo peupe, hata nyumba wanaweza wakachukua. Kwa maana hiyo unaendelea kupata majonzi.
Kwa jina naitwa Eliud Ezra Malekela, ni diwani wa kata Msowero hii, kwamba kina mama wananyanyasika, hasa kipengele cha kwanza, kunakuwa na mtu na mke wake wanaishi pamoja, lakini hatima yake wanapoachana utakuta haki za msingi hazifanyiki. Mara nyingi mwanaume anakuwa anachukua mali kubwa kuliko mwanamke. Hili si sawa sawa. Wakati chimbuko lake ni kwamba kama kuna mali tu imetafutwa kujenga nyumba au mashamba, wametafuta pamoja na huyo mama, lakini siku ya siku mwanaume anapata zaidi. Vile vile haitoshi, upande wa kina mama ambao wanapata bahati mbaya wamezaa wamekufa, utakuta familia zinanyanyasa. Atakapokufa mwanaume, basi utakuta mara nyingi mama yule mjane ananyanyaswa na familia, mali zitachukuliwa zikaenda upande wa pili, na hata kama na watoto wa kike, basi uthamani unakuwa haupo, utakuwa umekwenda kwa ndugu zake huko kiumeni. Hili ningeomba ushauri wangu, kanuni zile ni vyema zitenguliwe, tuangalie jinsia hii isinyanyasike tena. Hilo ndio mbingu langu kuu, maana vinginevyo kina mama watakuwa wananyanyasika na hata baadaye tutakuwa tumevunja nguvu katika utafutaji wao. Na uzoefu ambao ninao mpaka sasa hivi, kina mama wanajitahidi sana hata katika uzalishaji katika familia. Sehemu kubwa ya mama wanazalisha sana kuliko kina baba. Tunapoongea 50 kwa 50, lakini utakuta sasa imefikia hatua kina mama wako vizuri zaidi. Sasa wanaume kwa kuwa ni vichwa vya nyumba, basi wanachukua nafasi kubwa sana kumiliki mali hizo, wakati utafutaji wao ni mdogo. Ningeomba ushauri wangu hili liangaliwe upya, ili kwamba huyu mama atendewe haki zote za msingi. Ili kwa mfano katika kata yangu ya Msowero, nitakachokiona ni kwamba nitaweza kuwaita viongozi wangu wa mabaraza ya vijiji ambao wanasuluhisha migogoro mbalimbali, nianze nao kuwapa maelekezo kama hayo, wawe waangalifu katika hilo. Vile vile kwa nafasi yangu katika hata baraza la kata liko ndani ya kata yangu, nitakuwa nimewaelimisha kwamba hebu angalie jinsia hii tusinyanyase tena. Na vile vile kwa ngazi za wilaya nitakuwa nimepeleka ushauri wangu katika vikao vyetu vikubwa vya halmashauri full council, waliangalie upya swala hili. Asante.